Kuninukuu ama kunitunuku furaha nafasi kama hii tena kuweza kuhudumia watakatifu mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Hapo nikiomba na kupokea kwamba analindwa na anahifadhiwa. Haleluya. Kazi njema ambayo anafanya naifurahia. Ni zawadi isiyo ya kawaida kutoka kwa Baba. Haleluya. So sio lazima, I'm not taking it as kama ni lazima, basi ni sema ni kibali, ni kwamba ni bahati kupata nafasi kama hii. So I always not take for granted kwa ajili ya kunipa fursa kama hii. Haleluya. Pia sitasahau kumshukuru Mungu kwa ajili yako ambao umeweza kufika at this moment, at this time. Because kama si wewe, si tungeweza kuambia nani haya mambo. Haleluya. Lakini kwa sababu yako nazidi kutupa nguvu na bidii kwa ajili ya kuyasema haya mambo. Haleluya. Maana hatukuitwa kuhudumia miti ama they are all living things, but we are not called to serve all living things. Hallelujah. As much as they are living, but not all of them we need to preach. Hallelujah. Tuhubiri zote ambayo ni living things. Nini, hata animals na miti na kadhalika are classified as class of living things, but you cannot preach unto those things. So nakushukuru maana wewe ndio umekuja, na kwa ajili yako tunakuwa na hiyo bidii na hiyo furaha kuweza kulisema neno la Mungu. Haleluya. So nakuombea kwamba hiyo bidii haitaisha, haishi leo. Haleluya. Inaendelea. You will not grow weary. Haleluya. Hautazidi katika hiyo bidii, na nikushukuru kwa ajili ya mipendo na namna ambavyo unavyoheshimu mahali ama mipangilio ya kanisa lako la mahali. Haleluya. So kwa haraka, maybe yule ambaye atakuja atupata tukiendelea. Kuna mambo kadhaa unawahi kusikia, kuna kitu unaweza ongea unasema ama iachie hapa ama uachane nayo, lakini unahisi bado kuna kitu ungewasilisha kingejenga zaidi kile ambacho ulikuwa unasema. Na kwa sababu lengo letu ni watu wanifahamu ama wafahamu haya mambo vizuri, haina haja to rush, haina haja kukimbia. Yes, we understand mambo ni mengi, lakini pia haina haja urush kwa sababu mambo ni mengi. Ni vyema tupokee kile kidogo kidogo tuna mega, alafu tukiendelea. Haleluya. So namna ya kumpenda Mungu, sehemu ya tatu. How to love God in his own standard. Ama standard. Part 3. Part 3. Na kabla nisahau niseme kwamba wakati ambapo mwalimu amesimama hapa mbele, sio katili, si kwamba kuna kitu tunashindana nacho. Kama hujaelewa mahali popote, tafadhali inua mkono uulize. Usiache kufuatilia ama usiache kufanya kile ambacho ulikuwa unafanya kwa sababu maybe ni kama umepotea mahali. Mambo yanaweza kuwa magumu, lakini we bear with you, we bear with you, so you can raise up your hand na uulize hapo sijaelewa. Maybe mwalimu amekimbia, kama ni sentence alikuwa anasoma ama ni paragraph ama ni notes alikuwa ana dictate. So kama hujaandika ni vyema kuulizia. Hallelujah. Usipotee ama uandike magodhodhanio. Usiandike tu kwa sababu unaandika. Andika tu kwa sababu unataka kujifunza baadaye. Hallelujah. Alafu pia kitu kingine, unfortunately wengi hawajafika na wale ambao ni wahusika sana. Wakati ambapo tunasoma maandiko, mfano tuseme kuna main scripture.
Kama unanielewa? Mfano kama last Sunday ambayo tulikuwa tunachambua Wakorintho wa kwanza 12. Tulikuwa tunaenda mstari by mstari. So mfano ukisoma mstari wa pili, alafu sasa tunaanza kuchambua yale maneno yako pale kwa mstari wa pili. So mwalimu alikuwa anatupeleka kwa maandiko mengine kuexplain ama kuonyesha mahali ambapo hilo neno lifanya nini, limetumika. So akirudi tena aseme mstari wa tatu, unajua anayesoma na mwalimu unajua unarudi wapi. Lakini unajua kuna namna ambavyo inaweza changanya wengine hawajajua kama tumerudi kwa main scripture. Hallelujah. So na I think kwamba ni vyema yule ambaye anasoma anataja kitabu ambacho anasoma. Hallelujah. Itakuwa vyema kwamba anataja, anasema tumerudi kwa kitabu kile tulikuwa, ama kitabu fulani, ama anasoma Wakorintho wa pili 4:12. Badala ya kuenda, unajua we cannot assume. Maana mfano kuna mwenye alikuwa kwa Waebrania tukielezea mahali ambapo ile neno limefanya nini? Limetumika. So alafu within no time sasa tumemalizana na hiyo, tumerudi kwa main scripture. Tukaanza tena mstari wa tatu. So mwenye anasoma akirudi kwa mstari wa tatu, kuna wale ambao hawaja catch up, wajue kama tumerudi. Si kama una get. So ni vyema yule ambaye anasoma anasema mahali ambapo anasoma. Anasema anataja tu kitabu, itakuwa vyema anataja tu kitabu. Ujue kwamba si wote wanajua kufungua maandiko haraka kama we are not in the same level, si ni kweli? Unaweza kutoka mtu kabla maybe atoka kwa Warumi, so unasikia maybe alikuwa kwa Warumi, sasa mmesema 3 verse 4, so naye maybe tulikuwa kwa chapter 4 ya Warumi, sasa anarudi 3 ya Warumi, maana nafikiria tunarudi nyuma kwa hiyo kitabu. So itakuwa vyema tutaje kile ambacho tunasoma. So ni changamoto fulani ambayo ilitokea ama inatokea wakati mwingine. So tutahimizana tu, tutambia each other, maana kusudi letu ni kufundishana. Haleluya. Kusudi letu ni watu wapokee kile ambacho tunataka wapokee. Haleluya. So tulifikia mahali pia niliona watu ni kama hawajapata kitu sana, hawajaelewa hii somo sana. So tulifika mahali tukasema, kuna mahali ambapo tulikuwa tunachambua kuhusu amri ambazo anasema sio nzito. Na tukasema kwamba I think mara ya mwisho tulisema kwamba kumpenda Yesu tuliona ni kushika amri zake, na amri zake tukaona amesema mahali ambapo tulikuwa tumesoma huko kwa Yohana 5 mstari ya First John, tuliona kwamba anasema sheria zake sio nzito. So tulikuwa tunachambua hizi sheria ambayo sio nzito ndio gani? Maana wakati mwingi tunaona kwamba mtu akitaja sheria hauwezi ukasema sio nzito. Sheria wakati popote ambapo inahusika kunakuwa na uzito wake. Haleluya. Lakini hapa Yohana anatuambia sheria zake sio nini? Sio nzito. So tulikuwa tunachambua. I think tulichambua sana tukaziona zile ambazo anasema sio nzito. Na kuna mahali pengine pia kwa hiyo tuliona anasema kwamba anipendaye ndiye anayeshika amri zangu. So tukaona anipendaye ndiye anayeshika amri zangu. So kama anasema amri zake sio nzito na anipendaye ndiye anayeshika amri zangu. So tukawa tunajiuliza, tunaangalia namna ya kumpenda Mungu. So kama unampenda Mungu unashika amri zake, na amri zake sio nzito. I think ndio tulikuwa tunachambua last time. So tukaona amri hizo amri tukaona tulikuwa tunaangalia ni zipi. So tukaona ndio tukasoma First John 3:21. I think mtu anaweza tusomea hapo, maana tulikuwa tunajaribu kuchambua First John 3:21.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Au kumtambua 21 umesema? Sawa tu. Umesema mstari
Mstari wa kwanza
wa First John.
ya sura ya 3.
Hebu soma.
Some tena.
Hebu nisomee 21
Mstari wa 21.
mpaka 24 kwa haraka.
Anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake
Unaona kushika amri zake
na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
yapendezayo.
Na hii ndiyo amri yake,
So tulikuwa tunaangalia amri yake. Maana amesema amri yake sio nzito. Ndio amri yake,
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
So hiyo ndio amri ya Mungu.
na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
I think tulisema kwamba ya kwanza ni kiini, ya pili ni matokeo. So maana anasema hii ndio amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. So ukipokea ya kwanza, ya pili ni matokeo. Haianzi na ya pili alafu ingia ya kwanza. Ya kwanza ndio inaanza kuliamini. Kwa nini? Maana ya kuamini, maana ya kwanza kukuja. Ukipokea ya kwanza, mbona ya pili ni matokeo? Ni kwa sababu kile ambacho umepokea sasa kinakupa uwezo, kinakupa yani uwezo wa kufanya nini? Wa kutimiliza ya pili. Haleluya. Maana sasa ni matokeo. I think amalizia na hiyo mstari wa 24.
24 anasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Kwa hiyo Roho aliyetupa. So katika hili tunajua anakaa ndani yetu. So tukaona kwamba kushika amri ni kufanya yampendezaye. Ndicho anachokisema hapo. Kushika amri za Mungu ni kufanya yampendezaye. Na amri zake ni kufanya nini? Ni kuliamini jina la mwanaye. Haleluya. Yes.
Na kuna kitu hapa, kitu cha kwanza, umpendezi Mungu kwa matendo.
Exactly.
Iko wazi kabisa.
Iko wazi kabisa kwamba hatumpendezi Mungu kwa mwenendo wetu ama kwa matendo yale, yaani kwa matendo ambayo tunayofanya. Uwezo ukampendeza. Amesema vizuri, ana state vizuri kwamba kuna mahali amesema ampendezaye. Hapo hapo tu umesoma. Sijui kama tutapata.
Mstari wa 20.
Anasema 22, anasema aje?
Sana lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
So kile ambacho kinafanya tutende ampendezayo ni kwa sababu tumeshika amri zake. Si kama umeona? Si kwa sababu kuna kitu tumefanya. Na kushika amri zake sasa tunaona ni kufanya nini? Ni kuamini jina la mwanae. So kama umeamini jina la mwanae unampendeza Mungu. Haleluya. Unaona kama wewe ni muamini, umeamini katika kile ambacho Kristo amefanya, wewe unampendeza Mungu. Haleluya. Wewe unakaa katika kumpendeza Mungu ama unampendeza Mungu. So hiyo ni Yohana bado hivyo anamaanisha alichoandika kwenye injili yake. Maana tuliona katika injili yake kuna kitu alikuwa anaandika pia akisema kwamba ashikaye amri zangu ndio anipendaye na vitu kama hizo, tuliangalia huko. So tukaona ni chenyewe tu anazidi kuelezea katika waraka wake, si ndio? Maana yeye ndiye anaandika injili. So anazidi tu kuendelea, lakini tofauti na kile ambacho ameandika katika injili. So amri alizoandika kwenye injili anaweza akazitafsiri kwenye nyaraka zake. Haleluya. Ama kwenye waraka zake. So amri alizoandika kwenye injili anaweza akazitafsiri ama anazitafsiri kwenye waraka wake ama kwenye nyaraka zake. Na ukumbuke kwamba wakati ambapo tuliona, wakati tulisoma ile Mathayo na Marko tukianzia, tuliona kwamba walikuja kama wanamjaribu Mungu, si ndio? Wakamuuliza mwalimu, amri kuu ni gani? Amri kuu ni gani? Akawaambia. So kumbuka kwamba amri zinasemaje? Jumla ya amri zote ni amri hizi ama zile mbili, kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa nafsi yako yote na kwa akili zako zote. Na ya pili yafanana na hiyo, Mpende jirani yako. So I think hapo ndio tulifika, tuliachia hapo kama wale ambao walikuwa. Nilikuwa tunataka nikuonyeshe mahali ambapo tulianzia. So anaanza sasa kutafsiri amri ya kwanza. Angalia vile anavyo itafsiri. Kunipenda mimi ni amri, ni hiyo amri ikoje? Ameelezea. Maana amesema kumpenda Mungu ni amri. Sasa kivyake kumpenda Mungu ni amri. Sijui kama maana tumeona. So alafu hiyo amri ndio gani? Ameielezea kwamba ni kuliamini jina la mwanawe. Haleluya. Imejipanga vizuri. So kupendana sisi kwa sisi ni amri inayokuja baada ya kupokea ile ya kwanza. Haleluya. Huwezi ukampenda mtu kama hujapokea upendo wa Mungu. Haleluya. Maana upendo wa Mungu ndio unaanza then kwa wanadamu. Haleluya. Huwezi. So hivyo tunarudi huko mwanzo tena. So kumpenda Mungu ni kuamini injili ya Yesu Kristo. Kama unaandika unaweza andika hivyo. So kumpenda Mungu ni kuamini injili ya Yesu Kristo. Kumpenda Mungu ni kuamini injili ya Yesu Kristo. Nataka ikae vyema. Nataka ikae vyema. Ili kwamba mtu asianze kuambia oh, hii mwezi umefanya kitu fulani ama nini? Naona kwamba wewe umekaa mbali na upendo wa Mungu, ni kwamba hujampendeza Mungu na vitu kama hizo. Nasema kwamba kumpenda Mungu, sema kumpenda Mungu ni kuamini injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo tunaaminije? Tunaamini nini? Si jina kama herufi. Maana anasema aliaminia jina lake, si kwamba so tuliongelea jina si letters, si ndio? I think tulisema hizo. Tukasema ni kile ambacho ametekeleza, kazi ya msalaba. Haleluya. So tukasema kwamba ukisikia atakayeliitia jina la Mungu ama sijui jina la Yesu Kristo ndiye atakayeokoka. So si kuanza kusema Yesu na sauti ya juu. Hata ukiimba, hata uitane ukiwa hapa mpaka mtu aliye huko Kakamega asikie. Haina maana kuna kitu unafanya, ni sarakasi tu uko nazo. So kile ambacho jina lake tumeona kwamba ni accomplishment ya kile ambacho amefanya. So tukaona kwamba alikirimiwa jina. Jina alikirimiwa kwa sababu ya kazi ambayo alifanya. Haleluya. Si kwa sababu ya letters. I think hata nilipeana mfano hiyo siku. So kama Yesu amemaliza kazi ya kuokoa watu na dhambi zao, maanake hiyo ndio jina. Haleluya. So Yesu kuokoa watu, hiyo kazi ya kuokoa watu, hapo ndio jina iko. Haleluya. Sio katika letters. Jina la Yesu Kristo ni katika uokovu, ni katika kile ambacho alifanya. Ndio sababu ukisoma kule Mathayo 1:22 na 1 I think, nasema kwamba ataitwa Yesu kwa maana atakaokoa ndiye ataokoa watu wake sio na dhambi zake. Sio kitu kama hicho. I think unaweza soma Mathayo 1:21. Moja, anasemaje? Asema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hapana na si kwamba inaunganisha kwamba wewe uliokolewa pamoja na dhambi zako. Yaani nyinyi wewe na dhambi mko pamoja, sasa mkaokolewa. So I think nataka kuelezea kwamba hatukuokolewa eti tubebwe na dhambi. Maana unajua eti na so si kwamba umeokolewa pamoja na dhambi zako. So umeokolewa lakini bado dhambi zako umekamatana nazo. Ni lugha tu, ni lugha tu ile na isikupe pressure sana. Hatuchambui huko. So hata leo hii watu wanapea watoto majina kulingana na nini? Na tabia. Ama pengine unakuta katika kisasi hata hiki, unaona jina la mtu, kila mtu hapa na jina, especially yale majina, achana na hizi za kizungu. Yale majina ya kikabila. Ya kikabila ama ya kijamii. Tuyaite aje? Majina ya
King James hiyo tumesoma ya Matthew 1:21. Najua nisome King James, inaeleza vizuri. King James inasema, And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sin. From.
Good, from. So hiyo jina from ndio Kiswahili haijaweka vizuri. That's why wakati mwingine unajua Kiswahili inakosa maneno.
So wataokolewa from, they are going saved from, wale watatolewa kutoka kwenye dhambi ama kutoka kwa dhambi. Si kama inaeleweka. So nilikuwa nasema unaona hii majina ya kikabila. So jina pale ina maana kwamba kuna namna ambavyo ilikuwa ina maana. Sijui kama unaelewa. So kama hata jina Yakobo ukirudi huko kuna na maana yake, ilikuwa na maana yake. Haukuwa unapeana tu majina hivi hivi. So jina, sababu anaitwa Yesu si kwa sababu ni jina tu, ni kwa sababu ataokoa watu. So jina Yesu inaonekana katika wokovu, katika kazi ambayo Kristo anakuja kufanya. Haleluya. So tumeona kwamba hii ndio amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake. So tuamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka kwake tukapokea msamaha. Hiyo ndio sasa kuamini jina. Na hiyo ndio amri. Kushika amri nasema kwamba kushika amri ya Yesu ni kwamba kuliamini ni kuliamini. Kushika amri ambayo tuliona amri zake sio nzito, ni kuliamini jina la mwana wake. Ni kuliamini jina la mwana wake. So kuamini jina ina maana gani? Ni kwamba unaamini Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Nasema kwamba kushika amri ni kuliamini jina la mwana wake. Kuamini jina ni kufanya nini? Ni kuamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka ili tupokee msamaha wa dhambi, ama kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Luka, acha tuangalie Luka kidogo hapa ndio nikuonyeshe kwa nini nasema hivi. Tupokee msamaha wa dhambi. 24 kuanzia 24 mpaka 27 kiasi hapo. Haraka haraka tuende 24 mpaka 27. Anzia 25 mpaka 27.
Luka 24 kuanzia
25 mpaka 27.
25 anasema hivi. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
44.
44 anasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. 46 asema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Ndio nini?
Anasema, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo ya dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
So katika kuteswa kwake anasema, na akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ndio nini? Baada ya yeye kuteswa na kufufuka ndio ifanyike nini? Anawaambia 47 kwamba ni kwamba mataifa yote watahubiriwa. So kufufuka, kufa kwake na kufufuka ni ili kwamba tuhesabiwe haki. Haleluya. So anasema na azishikae amri zangu hukaa ndani yake, yeye naye ndani yangu. Na katika hili tunajua kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. So kama unashika amri za Mungu, wewe uko ndani yake, kwamba umekubali ama umetimiza amri. So anakaa ndani yako na yeye unakaa ndani na wewe uko ndani yake. Kwa hiyo Roho, kile ambacho kinadhihirisha kwamba anakaa ndani yetu ni kwa sababu ametupa Roho yake. Haleluya. Kwa hiyo Roho aliyetupa. So Roho tulio naye ni kwa sababu tumeamini jina lake ama la mwana wake. So uweze ukapokea Roho kama hujaamini. Haleluya. Roho anapokelewa na yule ambaye ameamini. Haleluya. So Roho si kwa kila mmoja. Roho ako kwa yule ambaye ameamini. Na yule ambaye hajaamini bado hajashika amri za mwanawe. Haleluya. Maana kushika amri na kukaa katika amri zake ni kuamini jina la mwana wake. Haleluya. Na pia maana kuamini sasa huku ndio kumpenda. Haleluya. Ndio kufanya yampendezayo. So yote ambaye hajaamini hajampendeza Mungu kwa vyovyote. Haleluya. Yes.
Kama mfano Kornelio. Kornelio kabla hajapokea Injili alikuwa Alikuwa anafanya matendo mema.
Na anatoa sadaka na kusaidia watu.
Ya, lakini hiyo hakuwa amempendeza Mungu bado.
Exactly. Hakumpendeza Mungu licha ya kuwa kuna mambo ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu hakuwa amepokea hii zawadi ya Roho Mtakatifu katika kuamini Injili. Haleluya. So tunampendeza Mungu kwa sababu tumeamini jina la mwanawe. Haleluya. Na tunampenda kwa sababu tumeamini jina la mwana. Tulisema kwamba huko nyuma tulianza, huko nyuma tukianza tulisema kwamba kumpenda mwana ndio kumpenda Mungu. Haleluya. Na ama ndio kumpenda Baba. Kumheshimu mwana ndio kumheshimu Baba. Uwezo ukakiri kwamba unamheshimu Baba kama umheshimu mwana. Haleluya. So ametaja amri zake zile mbili. So zimetajwa tena. Hapo kuna mahali pengine amezitaja tena. Maana anaendelea tu hizi amri anataka zielewe. Maana by the way watu wako na shida kwamba unasikia amri, ukisikia tu jina tu amri, watu wanachanganyikiwa. So ndio sababu Yohana anazidi kuelezea amri. Tulipokuwa tunasoma huko Injili, kuna namna ambavyo alisema ukishika amri zake sio atakuja pamoja na babake, atakaa ndani yako na nini. So hizi amri ndio gani? Tulikuwa tunaziangalia. So hapa ndio anataka watu ama tuelewe hizo amri ni kwamba ni kuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Alipokuwa anasema ni kuliamini, so ile ya kwanza imekuwa replaced na kuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. So amri ya kwanza, maana alisema huko kwa Mathayo. Huwezi kumbuka mahali tulisoma Mathayo tukianza. Alisema, maana alipoulizwa amri ya kwanza, alisema amri ya kwanza ni kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. So ndio nasema kwamba Yohana naye anatufundisha kwamba ile sasa alisema kumpenda ile imekuwa replaced, maana alisema ni ya kwanza na ni kuu. I think ilikuwa about si ni 12 ama 22 what? Ile tulianza na Mathayo, kuna Mathayo na kuna Marko. Unaweza isoma 22:34. Alafu sijui na Mariko sijui. Hapo alijibu. Hapo tu amejibu. Nataka nikuonyeshe vile Yohana ametueleza sasa. Maana alisema mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Hapo tu amejibu.
Oh, mahali ametoa jibu ni
Mahali ametoa tu jibu, achana mahali ameulizwa.
37. Nasema Mathayo 22:37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Tena ni ya kwanza. So ndio nikasema kwamba kama unaandika, nilikuwa nasema ile amri ya kwanza imekuwa replaced na kuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo kama vile Yohana ametuelezea. So hiyo alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. So ni kuliamini. Yohana ametuonyesha kwamba ni kuliamini. So ndio nimesema kwamba ile amri ambayo amesema ni kuu na ya kwanza imekuwa replaced na kuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Alafu ya pili alisema aje? Kama umeandika, ya pili alisema aje? Hapo hapo umesoma.
Mstari wa 39.
Ya pili yafanana na hii.
Anasema, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. 40.
Ni hivyo. So nimesema kwamba ya kwanza ambayo ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako na nini na nini na nini. Ndio watu wanashindwa, nitapendaje Bwana, nitapendaje Mungu kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, nini na nini na nini. So Yohana ametuelezea namna ya kumpenda Mungu kwa akili zako zote. So ame-replace na kuamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Alafu naye ya pili imebaki vile vile kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. So maana ya pili ni matokeo ya ya kwanza. So kama umepokea ya kwanza, ya pili haina stress. Kama unanigeti. So kama unaelewa kitu. So kumpenda Bwana Mungu wako kwa roho yako na nini na nini na hizo na kwa akili na kwa moyo, si kung'ang'ana, si unaenda kutafuta nje, si mambo magumu, si kitu ngumu sana kwako kwamba eti nafanya nifanye nini na nini na nini ndio niweze kumpenda Mungu ama kwa roho yangu na kwa akili zangu. Hapana, anasema ni kuliamini. So kama umeamini jina la mwana wake Yesu Kristo, already umetekeleza ile iliyo kuu na ya kwanza. Haleluya. Simple.
Sio kama kutoka hapo umeelewa.
Hallelujah.
Eh? So hapa kuna upendo mara mbili. Hapa kuna upendo mara mbili. Lakini upendo wa kwanza umekuwa replaced na kuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo. Kama unaandika, sema kwamba kuna upendo mara mbili. Kuna upendo mara mbili. So upendo wa kwanza umekuwa replaced na kuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo. Hallelujah. So kuna upendo mara mbili, lakini upendo wa kwanza umekuwa replaced kuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza jiuliza tu namna gani unampenda Mungu ama namna gani napenda Mungu. Unaweza jiuliza hata wewe mwenyewe, namna gani napenda Mungu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kaa chini anaanza kushindwa, by the way, napenda Mungu kweli? Kile ambacho nafanya napenda Mungu. Napenda Mungu. Umefika mahali kama hapo, uone kana kwamba umeenda mbali na Mungu, ni kama hata umpendi Mungu, ni kama maana maybe kwa kile ambacho unasema, vile ambavyo unafanya, sio unaona kana kwamba umpendi Mungu. Lakini sasa kutoka leo kwamba wakati wote unafaa kujua kwamba unampenda Mungu kwa kuliamini, kama umeliamini ama kama umeamini jina la mwanawe. So namna gani unajiuliza tena, namna gani napenda watu? Maana kuna mahali nafikanga unasikia watu wakisema hakuna upendo. Namna gani nampenda Mungu? Unajiuliza hayo maswali, unasema, unajibu kwamba kwa kuliamini jina la mwanawe. Namna gani napenda watu wengine? Ni kwa kuwapa